Tata msamani nake anayo yalalika. Oh, ayatile mbuto tata wane yalalika. Nyati ayatile mbuto tata msamani nake anayo yalalika. Wa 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 ayatile mbuto anayo yalalika. Yati ayatile mbuto zamani nake anayo yalalika. Ome wane, ome wane, ome wane. Oh, ay, yati ayatile mbuto tata zamani nake anayo yalalika. Yati tata ayatile mbuto.
Tulinde kwa njia ya neema yako kutoka chochote kiwezacho tenda, na utuondolee dhambi zetu na utusamehe kwa msamaha wa neema. Kwa mkono wako wa kuume unashikilia viumbe vyote, na mkononi mtumishi wako uupendaye. Hakika wewe msamehevu daima, kilichopo ambacho kimefichwa kutoka kwako. E Mungu Bwana wetu aliyetukuka apendaye wote. Watakase mioyo zao, e Bwana, nyuso za watumishi wako wakuone, watakase mioyo zao, e Bwana wetu.
Mungu tuna ngoja wote Roho yako Takatifu, tunaomba. Mungu wetu, Mungu wetu, Washa moto wako tena ndani ya mioyo yetu, hata vyote vya majani vitateketea sana. Mungu wetu, Wewe mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, wetu
Sisi tuwe nyumba yake, Roho Mtakatifu. Mungu wetu, Baba Nataka kupokea baraka yake Mungu, nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Juu ya ahadi yake napumzika sana, aliahidi mimi kupata roho yake. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Kanisa lake Mungu linaipata mvua, vijito vya baraka vinamiminwa sana, furaha ya uzima.
Kutoka hapo. Na kwa hiyo labda wasiokuwa Wabahai na ambao hawajawahi, ile ni moja ambao mtakiona labda kigeni. Cha pili, Wabahai hawana ibada kwa ajili ya mfu zaidi, lakini kwa sababu tunakuwa katikati ya watu, watapenda waelewe kidogo ni nini Wabahai wanasema, ni nini wanajua juu ya kifo. Ndio kwa maana tutaruhusu kwa muda chache rafiki atazungumzia nini Wabahai wanaaminia kuhusu kifo. Lakini ingelikuwa kwamba wote wanaelewa imani ya Kibahai, hata hiyo kipindi isingelikuwepo. Ingelikuwepo kipindi ya kusali humu, baada ya kusali na tunaondoka tunakwenda. Lakini kwa sababu ya kupenda kuelewesha marafiki wengine wajue kwamba imani ya Kibahai inasema nini kuhusu kifo, ndio kwa maana tutakuwa na machache, atakuwa mfupi zaidi kwa kuzungumzia. Kwa hiyo tutaanza programu yetu na ambapo tutamwalika mwandishi kwa kuja kutupatisha programu kama
Ifuatavyo. Tutafungula na sala moja ambayo inasema juu ya msamaha. Sala hiyo itatolewa na Mama Eshimonwe Bitele. Kisha hiyo sala kutakuwa mafundisho kiloko kuhusu maisha na kifo ambayo itatolewa na ndugu Maisha Mtambala. Kisha hiyo mafundisho machache ya mwalimu Maisha Mtambala, kutakuwa neno kiloko ambayo itaonesha maisha ya marehemu, na hiyo neno itatolewa na jamaa.
Pia baraza inaweza kusema kiloko kuhusu maisha yake ya kiroho. Kisha hiyo neno ya jamaa kuhusu maisha ya marehemu, kutakuwa tena sala ambayo inahusu msaada. Hiyo sala itatolewa na Papa Mlenda Shamwange. Kisha hiyo sala iene hapo saa 8 kamili tutaondoka hapa na kwenda huko kaburini. Tukifika huko kutafanyishwa sala moja, sala ya kikosi ambayo itatolewa na ndugu Amisi Mmema. Akimaliza sala yake ya hiyo sala ya kikosi, na hapo basi tutakuwa tumefika mwisho ya sherehe yetu ya leo. Basi kwa hiyo tunashukuru marafiki na tujikaze basi kuheshimia hiyo wakati. Asante.
Kweli wewe,
Kweli wewe ndiwe mtukufu wa ulimwengu, wa ulimwengu.
kweli wewe,
Kweli wewe ndiwe makao yangu,
Roho maka
makao na mahali pangu, Baba chumba cha makao yangu.
ya kweli wewe
Kweli wewe ndiwe mtukufu wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Bwana Bwana, kweli wewe
Kweli wewe ndiwe mtukufu wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Nina upungufu tele, lakini wewe u mwangaza wa msamaha. Ee Mungu mpaji, nisamehe dhambi zangu, nipe vipaji vyako. Usiangalie makosa yangu, unikinge na unizamishe katika chemichemi ya subira yako. Uniponye maradhi na magonjwa, unisafishe na kunitakasa. Unipe sehemu ya mwangiko wa utakatifu, ili masikitiko na huzuni visitoweke, ili shangwe na furaha vizidi kukata tamaa utovu. Utumaini ubadilike changamfu, na utupe ujasiri utovu. Hakika wewe umsamehevu, mwenye huruma, na wewe umkirimu na mpendwa.
Bahaulauma
Ndani ya moyo wangu ulikuwa mwanga wa kushinda.
Bahaula
Ndani ya moyo wangu nuru ilikuwa mwanga wa kushinda.
shinda kweli wewe
Kweli wewe ndiwe mtukufu
Bahaula.
wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Tunashukuru marafiki kwa wimbo ya kuomboleza, na sisi wote tunajua kwamba hii ni safari ya kila umoja wetu. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba ni Mungu mwenyewe anaamua na anajua ni kipi kitatokea kwa kila umoja wetu. Kwa hiyo tutamkaribisha Mwalimu Maisha Mtambala kwa kuja kutuzungumzia machache ajili ya nini Wabahai wanazungumzia katika maisha ya kifo.
Na kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba huu sio mkutano wa kutoa mafundisho kuhusu imani ya Kibahai, lakini tu ni fursa kidogo ya kugawana nanyi ni nini Wabahai wanaamini kuhusu maisha ya uhai na kifo.
Kwa kuwa kuna mambo mengine tunayasikia, tunayawazia, inatuweka kuwa mashabiki sana wa dini na vinginevyo hatuna wakati wa kusikiliza wengine wanaamini nini. Lakini ni vizuri kuwasikiliza wengine ili upate kuamini, upate kusema kile ambacho wao wana. Na muungano huo una mwisho wake siku moja, na mwisho wake tunaita kifo. Vitu viwili ni roho, cha kwanza, halafu cha pili ni mwili. Mmoja ni mkaaji wa mbinguni, roho ni mkaaji wa mbinguni, na mwili ni mkaaji wa duniani. Kitu fulani ambacho tunakielewa wote ni kwamba maisha hayo ya binadamu, muungano huo wa roho na mwili huanza mwanadamu anaanza maisha yake. Roho anajiunga na mwili ambao kwa Kiswahili kingine tuna ungo fulani fulani ambavyo vitamwezesha apate kuweza maisha ya hapa duniani. Humo tumbo la mama na mapungufu ya kiungo kimoja hapa duniani amekuwa mlemavu. Tunaelewa hivyo? Mwili utafanya kazi hapa duniani, atapata riziki kulingana na vyote ambavyo atakavyovifanya hapa duniani. Atajenga majumba, sasa binadamu ataweza kumiliki maisha ya duniani. Kama kuna wale ambao washawahi kuishi siku ya kufa kwako, uaminifu wetu ni kwamba mzirishaji wa Mungu ametuambia kwamba Mungu amesema maisha yenu ni mafupi sana. Fikiria maisha ambayo tumeyasema mwanzoni. Katika tumbo la uzazi ulihitaji kupata viungo fulani fulani, kwa sababu kama ungevikosa humo tumbo la mama, hapa duniani hawezi kuvipata tena. Macho hawezi yapata hapa duniani. Ulaya wapi kwa furahia. Ndivyo maisha yako ya hapa duniani ni maandalizi ya maisha ya roho ambayo itaishi milele na milele kwa Mungu Baba wetu. Sasa hizo sifa ndio changamoto, ndio magumu ya mwanadamu. Mwili anahitaji raha sana, na vinginevyo anaweza kumiliki kila kitu bila mapenzi ya Mungu. Anaweza huwa, anaweza nyang'anya, anaweza sema uongo, anaweza fanya hiki, anaweza kuwa mkali kama simba, hata kumzidi simba, ili tu mwili aweze kuishi apate vile anavyohitaji. Lakini maisha yake ni mafupi ya mwili, atageuka kuwa udongo kwa sababu ndiko alikotoka. Tunahitaji kukuza sifa za kiroho, tuwe wa kweli, tuwe wavumilivu, tuwe wapole, tuwe wacha Mungu, tusaidiane na wengine. Hizo zote sifa wakati tunazikuza hapa duniani, ndio yale roho iweze kumiliki enzi, iweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wameimba wimbo hapa, wamesema kwamba Yesu alisema kwamba kwa Baba kuna makao mengi, na Wabahai nao wanaamini kwamba kuna malimwengu mengi ya kiroho ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu akasema kwamba naenda kwa Baba, naenda kuandalieni makao, na pale ambako nitakuwepo na ninyi mtakuwepo pale. Wabahai wanaamini kwamba na wamefundishwa kwamba wakati roho imetengana na mwili na ilikuwa aminifu kwa Mungu, imeishi kulingana na mapenzi ya Mungu, sasa roho hiyo itaruka kama mshale na kukimbilia kwenye makao matakatifu na kuona wazirishaji wa Mungu wote waliopita na marafiki wale wote ambao tuliishi nao hapa, ambao nao wametenda mema kama sisi, kurudi zikuye tena anza maisha mengine. Sasa hayo majuto ya milele ya milele, watajuta, watajuta maisha yao ya hapa duniani. Yesu akasema kuna moto wa jehanamu huko, kwa kuwa hautafurahia mapenzi ya Mungu, hautafurahia furaha ya Mungu. Na ninyi ambao mnajua Biblia sana mkasoma, Tajiri ambaye alikuwa akimnyima yule maskini chakula akasema, sasa kama mngenirudisha tena nimpe ule utajiri wangu. Akamwambia hapana, basi ukishafika huku mlango umefungwa. Kwa hiyo marafiki, hatuna haja ya kuchukua muda sana wa kuongea kuhusu maisha ya roho na mwili. Sisi kama vile wacha Mungu, huo uaminifu wetu. Kuna watu wengine, kuna mtu mmoja aliulizaka swali, naenda mbinguni? Sio kuuliza mtu wa Katolika wanaenda mbinguni, ulize je, roho yake inaenda mbinguni? Katolika ni kanisa yako umeijenga hapa, haina nafasi mbinguni. Roho yako kiumbe cha mbinguni kitarudi kule kule, kitadaiwa ulifanya nini duniani, sio kanisa lako lilifanya nini. Kwa hiyo tutakuwa wafupi sana na tutaomba Mwalimu Shamwange
Imebarikiwa ile roho ambayo wakati wa kuachana na mwili imetakaswa kutokana na mawazo ya bure ya watu wa ulimwengu. Roho ya aina hiyo huishi na huenda kwa mujibu wa mapenzi ya muumba wake na huingia katika paradiso iliyo juu kabisa. Wajakazi wa mbinguni, wakaaji wa makao ya juu kabisa, wataizunguka, na mitume wa Mungu na wateule wake watatafuta urafiki wake.
kisha kwanza. Hayo ndio lugha zingine anasema wajakazi wa mbinguni, wao sio wanaona kwa picha. Sasa kumbe utamuona vizuri, utasema ah, kumbe huyu ndio wewe Yesu.
Yale ambayo ililazimika kuvumilia katika njia ya Mungu Bwana wa ulimwengu yote.
Ase itawaambia, lakini hakutaka kulipiza kisasi. Sasa kumbe yeye watu walimziki, watu walimzihaki
Walakini na kwa hili mimi nashuhudia, wakati zipumuapo kwa mara ya mwisho, zitajulishwa yale mambo mema ambayo yamewapita, na watahuzunika hali yao mbaya, na watajinyenyekeza wenyewe mbele ya Mungu. Wataendelea kufanya hivyo baada ya roho zao kutengana na miili yao.
na wengine. Ni ualimu wa kiroho ambao zile sifa ambazo tunatakiwa tuzikuze, uaminifu, upole, uungwana, kuishi kwa amani na upendo na watu wote, zile sifa za kiroho, wao ndio walimu ambao wanakuja tufundisha hizo sifa na tuzikuze, ili maisha yetu, maisha ya roho baada ya kufa, roho zetu ziweze kusherekea furaha.
Yesu na wengine hao ni walimu wetu wa kiroho, ndio alisema. Si vile amezungumzia, amependa kuonesha pia uaminifu wa imani la Kibaha'i ambao wanaaminia kwamba wanaamini wazirishaji wote wa Mungu. Kwa hiyo kabla hatujaita jamaa kutosha usia ya mama, tutaalika Mkristo mmoja kutupatia wimbo ambao watu wote wataimba na wanafurahia.
Yake kisema tuimalizie, inaweza tukamata hata majuma na majuma, sio ni mtu mmoja tu naelewa. Alizaliwa pa mji wa Kanenge tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 1941 na amefariki tangu ile jana kwa hii mwaka wa 2021. Yaani marehemu anaishi hapa duniani miaka 80. Babaye aliitwa Ikululu na mamaye aliitwa Ibinda, ni wa jamaa letu la Basimwenda pia kwa nyumba ya Bashimbuka Bashichimbu. Aliolewa na kaka yetu mwenye alitangulia, alikuwa akiitwa Wironja Rafael wa jamaa la Bashalaka Basimwenda pia. Marehemu alizaa watoto 12, kati yao wawili walishatangulia, me 10 iko mwele 10 muko wanaume wawili biko hapa, kila mtu anamubana bana bajua na banamuke 8 mutabaona. Marehemu anaacha wajukuu 77 na wajukuluza 127. Jumla ya jamaa lote lenye anaacha Ni watu 214. Kazi, marehemu alikuwa mkulima na mfugaji pia. Dini, yeye alikuwa mwamini wa kanisa la Kibahai miaka yote. Magonjwa, marehemu hakugonjwa sana, ila ilianza diare, kutoka diare malaria nayo ikapanda mingi, na mpaka gisi marehemu anatuacha. Shukurani zetu sisi jamaa la Basimwenda Bashalaka tunashukuru sana kanisa kwa kadiri hapakutuachililia tangu mwanzo wa hii magonjwa hadi gisi mtu anakufa. Antuka shukurani zetu ziendee kanisa la Kibahai kwa kazi yote yenye wametufanyizia. Tunashukuru pia majirani hawakutuachililia na mpaka hivi tuko nao hapa. Mungu yeye pekee ndiye atawalipa. Tunashukuru sana kwa vyenye walitufanyizia. Tunashukuru jamaa lake lenye lilikubali kutupatia yule mwanamke na mpaka gisi tunamzekesha hadi anafika kwa kifo. Na tunashukuru ndugu wote wenye walikuwa wako hapa, waliacha makazi zao, waliacha shughuli zao kusudi wakuye watushiriki. Tunashukuru ndugu wote na Mungu awabariki. Na kwa mwisho tunasema Mungu mwenyewe ampumzishe kwa amani. Amen.
Hapa kuhusu maisha ya marehemu, pia katika hali ya kiroho tunaweza kusema kwamba Mama Bisochi Masoka alikubali imani ya Kibahai kunako mwaka wa 1960. Tukiangalia mwaka wa 2000 na mwaka wa 2021, mwaka ambako amekufa, imeonekana kwamba katika miaka ile 80 yenye alifanya, amemtumikia Mungu katika imani ya Kibahai miaka 61. Kazi zenye mama alifanya katika imani, alikuwa mwanamemba wa baraza la kiroho la Tubangwa. Aliendelea kuhudhuria kama mtunza hazina. Nikusema kwamba mama alikuwa anaweka franka yenye ilikuwa inaingia kwenye hiyo baraza ya Tubangwa. Hakuishia pale, alihudumia kama mtunza hazina msaidizi wa shauri la jimbo la Wabahai wa Kivu ya Kusini ndani ya eneo la Mikenge Kipombo.
Kipombo.
Pia katika maisha yake alijipatia fursa ama hiyo huba ya kuelimisha watoto. Aliendesha madarasa za watoto miaka mingi sana, ili kwamba awasaidie kukuza ile hali ya kiroho na kiakili. Basi tunaweza kusema kwamba jamaa wengine ambao walikuwa washuhuda wa hiyo kazi mama alifanya, wasiachilie, waendelee pia kuhudumia kama vile alikuwa akifanya.
Nyoyo zao, e Bwana wetu.
Angaza.
Angaza ewe Bwana nyuso za watumishi wako, wakuone, watakase mioyo yao, e Bwana wetu.
Langu, ambaye makazi yako ndiyo lengo langu, ambaye kumbukumbu yako ndiyo faraja yangu, ambaye uwepo wako ndiyo haja yangu.
ambaye kuwepo kwako ndiyo mapenzi yangu yatamaniwavyo kabisa na matumaini yangu ya juu kabisa. Na kuomba wewe usinizuilie yale ambayo wewe umeamuru kwa ajili ya wateule kati ya watumishi wako. Nipe basi mema ya ulimwengu huu na ya ule ujao. Wewe kwa kweli u mfalme wa watu wote, hakuna Mungu ila wewe, msamehevu daima, mkarimu kabisa.
Kinaweza kunitenga na Baba, hata kifo hakiwezi kunitenga naye.
Watu wa Mungu pamwilie, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu wa Baba upamwilie, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu lakini roho milele bae.
Watu wa Mungu
Watu wa Mungu pamwilie, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu wa Mungu pamwili, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu wa Baba mwili, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Milele, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu wa Mungu pamwili Baba, lakini roho milele.
Watu wa Mungu
Watu baombe pamwe mtena na
Watu wa Mungu
milele Baba, lakini roho milele. Watu baombe pamwe lakini mtena. Watu baombe pamwe mtena.
Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiusiwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani muzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utasifu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi watamani mali ya dunia.
Na ele makala.
Upate picha ya kumasmietie. Toshe picha kumasmietie.
Afadhali jambo ya
Mungu aiserikee.
Marafiki wapendwa wa Mungu, ndugu Mema Hamisi kwa kufanyizia sala ya wafu, na labda marafiki ambao hawazoei imani la Kibahai, sala hii huwa inachukua muda kidogo, na itaomba kwamba marafiki wote tuwe wima wakati tunatoa sala hii.
Mtumishi wako ambaye amekuamini wewe na ishara zako na kuelekeza uso wake kwako, amejitenga kabisa kutoka kwa vyote ila wewe. Wewe hakika ndiwe wa wale ambao huonyesha rehema, mwenye rehema kabisa. Mtendee ambaye usamehe zambi za watu na kusetiri kasoro zao, kama istahilivyo mbingu ya baraka yako na bahari ya rehema yako. Mjalie kuingia katika mipaka ya rehema yako bora kabisa, ambayo ilikuwepo kabla ya kuanzishwa kwa dunia na mbingu. Hakuna Mungu ila wewe, msamehaye daima, mkarimu kabisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sote hakika tumwabudu Mungu, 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 sote hakika tumwabudu Mungu. Sujudu mbele ya Mungu, sote hakika twasujudu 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 mbele ya Mungu. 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 Sote hakika twajitoa kwa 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 Mungu. Sote hakika twamsifu Mungu. Sote hakika twamsifu Mungu. Sote hakika twamsifu Mungu. Twatoa shukurani kwa Mungu. Sote hakika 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 tu wenye subira katika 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 Mungu. Huyu ni mtumishi wako wa kike na binti wa mtumishi wako wa kike.
Yangu Bahá'u'lláh ninampenda, rafiki yangu, nitamtumikia katika maisha yangu. Babi naye ninampenda, yeye rafiki yangu, nitamtumikia katika maisha yangu. Mtume ninampenda, yeye rafiki yangu, nitamtumikia katika maisha yangu. Yesu naye ninampenda, yeye rafiki yangu, nitamtumikia katika maisha yangu. Nitamtumikia katika maisha yangu. Nitamtumikia katika maisha yangu. Nitamtumikia katika
Hesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiushiwa na huzuni nyingi, ukiona
Ee Bwana mtukufu wangu,
Kwa huduma kuu ambao mmeifanya kwa kuja kumshindikiza Mama Bisochi, na labda kwa mfariji wetu na atatulipa. Kwa hiyo tutamkaribisha ndugu Matona Nuru kuja kufanyizia sala ya kufunga mkutano wetu, na tukimuomba
Na kuyaweka yote kwa vitendo, hatutashindwa. Naonya kwa yule maneno yazidi vitendo, hakika kifo kutakasa tabia zako, kuwa mfano bora kama yeye.
Nishambulia katika nyakati za majaribu na katika muda wa uzembe. Ongoza hatua zangu sawa sawa kwa njia ya maongozi yako. Wewe u Mungu, wewe una nguvu kufanya upendalo, hakuna aweza.
Ee Bwana wangu, na kweli wewe, kweli wewe Bwana, kweli wewe, kweli wewe Bwana. Tunaweza rudia na amani.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake.
Kamata mpango ufuatao. Tutakuwa hapa leo na kesho siku ya sita na 14 tukutanane tena hapa kwa kuya kumalizisha hii kilio yenye tuko nayo. Tujipatie mwile muda 14, kila mtu atakuwa alisharudia. Ni siku ya sita, tukutanana hapa ile ma 14 kusudi tuleve idei. Aksanti na maliza.
Mbyajiyo abyajile mbuto tata msamani nake anayo byalabika.